Yaani mwanadamu anavyojiupgrade, anavyokuwa wa kisasa zaidi, ndivyo anavyoharibika zaidi. Hizi nyimbo za kina Boni, za kina Bahati, za kina Bwene unaziona. Haya, asante sasa, asante. Unaziona ni kama ni za tungo za zamani, mipangilio ya zamani, lakini pia unaweza ukatumia na neno hili, zina nia ya zamani, zina nia ya zamani, ya vizazi vya zamani, ambayo kwa sehemu kubwa zilikuwa zinatokana na mchakato wa maisha husika. Wakati huo yuko kwenye mapito magumu sana ya ndoa yake, kama sio ameshatoka basi yuko kwenye mapito makali ya ndoa yake, yaani wakati huu, wakati bado, lakini kulikuwa na misuguano, kwa sababu bado shida iliyokuwepo ilikuwa nazaa watoto na wanakufa. Kwa hiyo tayari kulikuwa na shida. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa walikuwa wakiimba maisha yao wakia transform yaka mfanya mwingine kuendelea. Burudika tu na yale ambayo Mungu alitubariki nayo wakati fulani.
Mapito, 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 kweli mapito. Mapito kwa mjane anaponyang'anywa mali. Mapito kwa wanandoa wanapofarakana.
Punguza hali kidogo huu,
Mapito kwa wasomi wanapofukuzwa kazi. Mapito kwa wachumba wanapodanganyana.
tunaimba wote wote.
Duniani kuna mapito ambayo kweli mwanadamu anapitia. Kweli mapito
Kwa hiyo wewe vumilia. Ndicho nyimbo ambacho kila mtu utachagua la kwako humo. Unavumilia lipi?